Mpenzi subscriber, karibu sana, karibu tena, karibu ndugu yangu, dada yangu, jamii yangu kwa channel hii ya The One Man Army TV. Mpenzi subscriber, bila kupoteza wakati, niliwaelezea ya kwamba kuna mvutano, mvuta ni kivute kati ya nchi ya Venezuela, rais wake Nicolas Maduro na Donald Trump wa Marekani. Donald Trump wa Marekani ama serikali ya Marekani iliweka kitita cha shilingi milioni 50 kwa yoyote yule atakayewezesha Marekani imtie nguvuni Rais Nicolas Maduro wa Venezuela. Marekani inasemekana ama Marekani inasema inamtuhumu Nicolas Maduro kwa kuwa kiongozi wa genge la maharamia ama walanguzi wa dawa ya kulevya, ambayo kwamba hizo dawa Marekani inasema dawa za kulevya Maduro anatoa kule Venezuela na anasafirisha Marekani. Donald Trump aliamuru meli ya kivita ya Marekani isafiri hadi Venezuela ikiwa na wanajeshi zaidi ya 3,000. Meli hiyo ikiwa imebeba silaha, imebeba zana za kivita, ikiwa imeenda kumtoa Nicolas Maduro wa Venezuela kwa nguvu. Kumbuka Marekani pia iliweka kitita cha shilingi milioni 15 16 kwa viongozi wawili wa kijeshi ya Venezuela. Nicolas Maduro amejiandaa, amesema vile alivyosema, amejiandaa ya kutosha kukabiliana na kile anasema ni kuingilia kati na kumezea mate mali na rasilimali ya Venezuela. Kwa hivyo Nicolas Maduro amesema yuko tayari kabisa. Nicolas Maduro wakati huu hiyo hiyo ameagiza na amewaomba wananchi wajitokeze kujisajili ili kulinda na kupigania nchi yao. Mji mkuu wa Caracas na miji mingine kule Venezuela imeshuhudia watu, halaiki ya watu, raia wa nchi hiyo wamejitokeza ili kuilinda nchi yao. Nchi jirani ambao kwamba za Caribbean na nchi ya Caribbean na nchi ambayo kwamba za Latino zimekashifu Marekani kwa kusema kwamba Marekani inataka kuipora, inaimezea mate mali, rasilimali ya Venezuela, na Marekani kitendo chake inahatarisha sio Venezuela peke yake, inahatarisha maisha ya eneo nzima ya Caribbean na Latino. Tayari Marekani imepeleka zana za kivita ikiwemo manuari za kijeshi 8 na vile vile imepeleka meli ya chini ya ardhi, ya chini, not chini ya ardhi, ya bahari, chini ya bahari, ile meli ambayo inatembea ndani ya bahari, eh? Jina limetoka kidogo. Amepeleka manuari kadhaa ambayo kwamba ziko tayari kuivamia na kumpiga na kumuondoa na kumshika Nicolas Maduro. Hivi tukiongea leo, usiku wa kuamkia leo, kulikuwa na kijimeli kidogo, speedboat, imetoka sehemu ya Venezuela ikiendelea katika bahari. Marekani ilipiga hiyo meli ikiwa na watu 10. Watu 10 waliuawa. Marekani imesema kupitia naibu wa rais Rubio, Michael Rubio, amesema kwamba wameshuku ya kwamba hiyo meli ambayo kwamba imepigwa na kuzamishwa na kuharibiwa ya Venezuela ilikuwa imebeba mihadharati, dawa ya kulevya, kuelekea wapi? Marekani. Tayari watu 10 katika kisa hicho wameuawa. Hii imeiweka eneo nzima katika hali ya tahadhari, eneo ya Latino na eneo ya Caribbean. Waziri wa ulinzi wa Venezuela amesema wako tayari kwa lolote na vyovyote kuilinda nchi yao. Maduro amesema kuingia Venezuela na kwa Marekani si kitu rahisi. Watashangaa, hawajashangaa mshangao. Mpenzi subscriber, haya mambo ndiyo yametokea. Nitaendelea kuelezea ama kuwaletea hiyo habari huku ukiwa na wasiwasi ya kwamba wakati wowote Marekani yenda ikaivamia na kuipiga Venezuela. Tayari manuari tayari zimeshafika eneo ya bahari karibu na nchi ya Venezuela. Mpenzi subscriber, hayo yakijiri, viongozi wa Colombia, viongozi wa Caribbean, viongozi wa Latino wa nchi zile ziko pale karibu wamesema hawatakubali mwenzao akipigwa. Manake Waswahili wanasema ukiona mwenzako ananyolewa chako kitie maji. China imesema hiyo ni uchokozi mkubwa. Urusi imesema hiyo ni uchokozi mkubwa. Brazil imesema hiyo ni uchokozi mkubwa Marekani. Kwa hiyo nchi zote za Latino, nchi za Caribbean zote zimepaza sauti yao. Wacha tuone haya mambo yatafikia wapi. Fika hapa ama baki hapa hapa, mpenzi subscriber, nikikuletea hiyo habari. Mimi ni The One Man Army TV.